Moyo.
Bwana, tumekutana na vijana wa Glow Bive Boy tena kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya kipindi The First Level, na leo tumekutana nao mahali fulani, mahali ambapo mtasikia mengi sana kabisa kuhusiana na career yao ya muziki. Mimi ni Enoch Kimeme, director wangu ni Josephat Wonderful. Kwa nyote ambao mnasikiliza kwa muda kama huu na kututazama, naomba kwanza mwanze kusubscribe kwenye channel YouTube yetu na mcomments kwa ajili ya kupata habari zetu kwa muda unaofaa. Leo tuko na Glow Bive Boy na vijana hawa wataongea nao mengi sana kisha kufanya song yao mpya. Vipi ndugu yangu hapa?
Safi sana kabisa.
Huko mmoja kati ya vijana wa Glow Bive Boy na sasa uko na interview na kipindi The First Level. Unajisikia namna gani?
Yaani nasikia vizuri sana kabisa. Kama poa. Najua muziki ninayofanya saa hizi inaanza tupa umaarufu kidogo, tumejulikana kwanza kwa kidogo kwanza sana.
Asante sana, tuko ni wengi sana kabisa, kutambulisha moja kwa moja kwa jina itakuwa kama vigumu hivyo, lakini kwanza wachache ambao tuko nao hapa mtatambua kama ni wawili kati ya hawa. Ndugu yangu hapo vipi?
Safi sana.
Tunaweza jua nani hapo?
Hapo Jagwa.
Asante sana. Hawa ni wawili kati ya wale wengine ambao tuko nao humo. Tuna Sun Keys, tuna mwingine hapo na mwingine hapo, lakini kwa sasa tunaanza mastori. Tulipenda tujue mmefanya siku zingi mkiwa pamoja. Vipi mnaishi ndani ya Glow Bive Boy?
Yaani kwenye Glow Bive Boy tunaishi vizuri sana. Ila yani kama poa hakuna shida yani.
Mwalimu wenu King Glow Wembe Babu Teke amekuwa kabisa amepata umaarufu mkubwa ndani ya career ya muziki na amefanikiwa kupiga kolabo na Mtanzania ambaye anajulikana kwa jina la Lesa Mkali. Mambo haya nyinyi mnaipokeaje ndani ya group?
Haya mambo tumepokea kabisa vizuri kama kawa kabisa. Yani tuna furaha kabisa. Yani tukipita yani inatupa yani fursa ya kujulikana sana hata sisi wasanii wake wadogo. Najua tumefurahi sana.
Naweza sema hapa kwetu watu wanachukulia muziki pengine hawaipatie consideration kama wasanii wa Tanzania. Unajua WASAFI ni lebo kubwa ambao mna wasanii wakubwa sana, akina Mbosso, akina Divoice, akina Zuchu, Baba Levo. Kwenu nyinyi mnaichukulia Glow Bive Boy namna gani?
Yaani Glow Bive Boy jinsi WASAFI inaonekana Tanzania, ni kikundi ambacho kinafanya muziki wa Tanzania ujulikane sana katika Bongo Flava ya Tanzania. Na si pia tunachukulia Glow Bive Boy kama WASAFI ya Tanzania. Tunataka muziki wa Glow Bive Boy ufanye sana iame kujulikana mahali pote. Yaani wajue kwamba Uwicha nao kuna vijana mashujaa ambao wanapambana sana kimuziki, na tunaahidi ya kwa mafanzi kwamba muziki wa Uwicha tutaufikisha mbali sana. Glow Bive Boy tupo vijana mashujaa, nguzo tunashikilia na hatuwezi tukakubali tu tuanguke hivi kirafla, hapana.
Bwana, tulikuwa tuko ndani ya mastori pamoja na Glow Bive Boy leo ndani ya kipindi kabisa The First Level, na director wangu Josephat Wanda ndio kila mara anashikiliaka kamera, na nadhani kuwa kama kuna mwingine ambaye tutaongezea swali ni kati ya hawa vijana, tungetamani kujua kama wanaishi ndani ya familia ama wanaishi makwao na wapenzi. Bro, wewe una mwanamke?
Mimi sina mwanamke.
Uko ndani ya Glow Bive Boy, bro wewe pia una mwanamke?
Sina.
Ni kama wote hawana wanawake bwana. Kwa mwaka ambao tumeanza mumeachia Show Me The Way. Tunaweza kujua mwaka huu mtaendelea kufanya vitu gani tena? Mipangilio ya mwaka mzima ndani ya Glow Bive Boy ni ipi?
Mipangilio yetu yani kuna mambo mengi ambayo tunapanga saa hizi. Yani kama hiyo song tumeiweka nani YouTube. Yani kuna zingine hata tumeanza kurekodi. Ila tunachoomba saa hizi yani support tu. Yani support ndio tunaomba. Kwa sababu mtu ajue kama unafanya kitu, tulijitoa kufanya hiyo video, yani sijui Show Me The Way, sijui nani hiyo teleza nini. Yani tulijikaza sisi wenyewe yani bila support ya mtu yoyote.
Kuna shida gani ambazo mnakutana nazo kimuziki wakati mko mnafanya kazi ya muziki?
Yani shida. Yani shida kuu kwetu ni kama Kukoselewa yani na pesa yani ndio shida kuu ambayo inatukuta yani. Yeah.
Lakini msanii sana analipwa na YouTube.
YouTube yani kwetu hatujaanja lipiwa kabisa. Yani malipo bado kabisa.
Nashukuru sana.
Okay.
Wanasema kuwa hamjaanza kulipwa na YouTube, na tunajua wasanii wanalipwa na YouTube. Pengine inaweza kuwa ni tatizo gani?
Yani shida kuu unajua tuko Kongo. Na kuwa Kongo tu yani tuko mbali yani. Yani Kongo tuko mbali kabisa. Yani kulipiwa yani na YouTube kwetu ni vigumu sana. Najua hiyo masharti yote ambayo wanakupa yani ni vigumu kwetu kueneza. Ila kama kuna mtu anaweza kutusaidia ili tuweze kulipiwa yani anaweza akatusaidia kabisa. Tunaja asi na si tulipiwe yani kwa kazi ambayo tunayofanya.
Asante sana. Tuna imani kuwa hapo karibuni akina Demba Nyama Mkali wameanza kulipwa. Kuna wasanii wengine kibao wameanza kulipwa. Nyinyi pia tuna imani kuwa kupitia kazi yenu, kwa sababu mmefanya kazi ambayo inakubalika ndani ya level international, nyinyi pia mtaanza kupata mafanikio. Ila nawasihi sana msikate tamaa.
Yeah, asante kabisa.
Nashukuru sana.
Okay.
Naendelea kufuatilia channel YouTube yetu Enoch Kimeme The First Level. Usikose kusubscribe. Sisi tuko hapo Oicha, Radio Television Ebeneza FM ndani ya kipindi The First Level. Director wangu Josephat Wanda, nakushukuru sana.